Katika uzi wa rangi nyekundu, wekundu wa Msimbazi Simba wenyeji wa mchezo hapa wakiwa wanaingia uwanjani dhidi ya Raja Club Athletics wakiwa katika uzi wa rangi nyeupe, na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Akili, roho, mioyo na wengine mili ya watu wote wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kapu la magoli, mashabiki wakiwa wamebeba kapu lao, pengine wakiwa wanatamani
Waliotumia mchezo uliopita wakiwa wanatumia mfumo wa 4-2-3-2-1. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuleta utofauti kwenye kikosi cha Simba ni kukosekana kwa Sadio Kanouté ambaye amekuwa suspended kutokana na kuwa na kadi za manjano mbili kwenye mechi mbili mfululizo. Kumbuke alipata kadi yake ya njano kwenye mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto.
Hussein Shabalala. Mzamiru Yasin amewekwa chini na mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la Raja Club Athletics. Madhambi akiwa ameyafanya Zakaria Hapti, alienda kumvaa Mzamiru Yasin ambaye alikuwa anageuka kutafuta nafasi nzuri zaidi ya kutengeneza shambulizi.
Wakati anapanda Mzamiru Yasin kwenda kushambulia, kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la kushambulia. Ukumbuke huyu pia ni box to box midfielder, kiungo ambaye anaweza kushambulia, anaweza pia kuisaidia timu kwenye kukaba. Akafanywa madhambi ambayo ni nafasi kwa Simba kuweza kutengeneza nafasi yao ya bao. Clatous
Katika umakini mkubwa, vuta mafundo kadhaa ya pumzi kabla ya kumimina cross, anaweka kule Chama, lakini mpira unaishia katika mikono ya Anas Zniti.
Tanzania.
Nawekwa kona ndefu, lakini anaondosha. Tano waliofunga katika mchezo dhidi ya Vipers. Mohamed Zrida, nyota mwenye umri wa miaka 24, yeye amelelewa Raja na amekulia Raja na mpaka hivi sasa anaitumikia Raja. Cross na miminwa ndani huku meruka kichwa John Raphael Bocco.
Udhaifu aweke pasi. Alichokifanya Sawadogo ni kufika na kwenda kumpunguza kasi mchezaji huyo Hapti wa Raja Casablanca.
Mohamed Zrida weka pasi kwake Yusri Bazuk. Zrida! Mpira umeenda nje juu ya lango.
Hiyo ni kengele anapigiwa Simba. Zrida kwenye nafasi nzuri akiwa amekaa kwenye eneo sahihi. Hiyo ni alamu anagongewa Ismail Sawadogo. Raja Casablanca wanakupa tafsiri ya mechi kubwa, mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa Simba, sio kama ambavyo wengi walifikiri itakuwa nyepesi.
Shambulizi linaendelea, anaweka katika kamba. Hamza Haba anasema nikiwa hapa hapa katika ardhi yenu. Hamza Kaba anapeleka furaha kwa mashabiki wa Raja waliojitokeza katika dimba la Mkapa. Mondha Kabaya kocha, maelekezo yanaendelea kutolewa ili kulinda ushindi. Green Eagles, tai wa kijani, wamepaa kutoka Morocco kuja Tanzania na sasa wanapaa katika mitaa ya Temeke kwenye jiji la Dar es Salaam, mji wa amani. Ni kama amani inatoweka. Angalia kwa namna ilivyokuwa. Hamza Kaba alichukua mpira akauweka mguu katika nyuzi 180, sehemu ya ndani ya mguu wake ikaenda kukutana na ncha ya mpira, shuti lake likaenda kubusu nyavu za Aishi Manula. Hakuwa na la kufanya, hakuhitaji kuchumpa kwa kuwa asingeweza kuufikia mpira. Bendera zinapepea, tai wa kijani Green Eagles wakipaa katika anga la jiji la Dar es Salaam. Raja Club Athletics 1, Simba 0.
Kusoma cross na kuweza kwenda kuzicatch, kwenda kuzidaka.
Chama yupo katika mpira, weka cross, Chama amecheza Anas Zniti, John Raphael Bocco akishindwa kuunganisha vyema mpira wa Clatous Chota Chama na kumfanya Anas Zniti aendelee kuwa katika sifa bora ya kutoruhusu nyavu zake kutikiswa mpaka dakika hizi 42 za mchezo. Mlinda lango mwenye uzoefu kwelikweli katika umri wa miaka 34, Anas Zniti, mzaliwa wa mji wa
Sheria amri kwa wachezaji wako.
Saido Ntibazonkiza alikuwa anajaribu kunyosha mguu, lakini hata hivyo mpira umeelekea nje. Pengine hili litakuwa shambulizi la mwisho kwa kuwa tayari zile dakika 3 za nyongeza zimeyeyuka.
Kabisa.
Raja akiwa wanaongoza bao 1-0. Anas Niti anaendelea kupanga wachezaji wake ili kuona hakuna hatari ambayo inaleta madhara katika lango lao. Saido Ntibazonkiza anamimina cross kule juu, mpira umetoka upande wa pili tena, na mwamuzi anasema nini? Angalia kwa namna ilivyokuwa. Hamza Kaba alirejea nyuma katika kusaidia shughuli za ulinzi akitimiza ile amri ya kwanza kabisa ya
Kujilinda,
kujilinda katika zile amri 10 za soka. Ukiwa na mpira anza shambulizi lililo bora, ukiupoteza geuka kuwa mlinzi. Saido Ntibazonkiza weka cross kule juu, bado mpira umeondosha katika hatari, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimefikia tamati kwa ishara ya kipenga cha mwamuzi Blaise Ngwa Juven kutoka nchini Cameroon.
Wa kucheza, sio walinzi waoga, kitu ambacho kinaweza kuwafanya Simba wajikute wanafanya kazi kubwa kwenye kukaba. Wamechagua na wao pia kukabia eneo la katikati.
Mpira umetupwa ndefu kule katika hatari, inawekwa pasi tena kule, Mohamed! Mwamuzi anasema ni nini? Hakuna bao wala si penati kama ambavyo Mondha Kabaia anashika kichwa. Hawana muda wa kupoteza. Chama jaribu kumtoka mtu sasa. Clatous Chota Chama katika eneo la hatari. Chama penyeza pasi, Jean Baleke
What a chance! What a chance! Defending of the highest class kwenye michuano mikubwa. Tazama namna ambavyo ilifanywa blocking, ilikuwa ni sehemu ya
anasema
Imepigwa sambusa hapo, tafsiri ya rondo hiyo kwenye kiwanja cha mazoezi.
hatari sana ese. Benjida Sofiane katika eneo la hatari ametuliza mpira. Bao la pili kwa upande wa Raja Club Athletics. Furaha katika mioyo yao na tabasamu katika nyuso zao. Kazi nzuri inafanywa akiwa katika dimba la ugenini. Wanaandika bao la pili. Angalia namna ilivyokuwa. Lilianza shambulizi wakati akiwa amejisahau Joash Achieng Onyango, ukapitishwa mpira na kwenda kukamishwa wavuni na Abdurauf. Anaandika bao la pili kwa upande wa Raja. Anaandika bao la pili kwa upande wa Raja. Hakuwa na jambo la kufanya Aishi Salum Manula, akiruhusu bao mashabiki.
Henokino Kabaka pengine angeweza kumpa usumbufu Benguit, lakini alikosa mtu ambaye angeweza kuja kusahihisha makosa, na hivi sasa wameamua kucheza karibu baada ya kugundua walikuwa na mapungufu.
Ingia tena katika eneo la hatari. Raja bado katika uliza mpira, penalty!
Clear penalty kwa Raja Casablanca. Nilikueleza walikuwa na dakika 10, na ndani ya hizo dakika 10 ikiwa ni dakika ya 9 kabla ya kufika dakika 85 zitimie 10, Raja Casablanca wamemaliza mechi kibabe. Wana watu ambao niliweza kukupa simulizi, wana uwezo wa kucheza vita ya mchezaji mmoja dhidi ya mmoja, wana uwezo wa kumhadaa beki wa timu pinzani. Tazama namna ambavyo Joash Onyango alienda kichwa kichwa, alafu akapishana na gari la mshahara. Watu wameshika vichwa, hawaamini kinachotokea. Mara nyingi tumeambiwa tusiishi kwa mazoea, kwa Mkapa hatoki mtu. Leo hii Raja Club Athletic kutoka nchini Morocco wanaendeleza wimbi lao la kuja kwa Mkapa na kuto kupoteza. Tangu wamekanyaga ardhi hii ya Mkapa hawajawahi kupoteza mchezo wowote Raja Casablanca, na hii ni penati halali ambayo haina maswali. Aishi Salum Manula amefanya kazi kubwa sana, bado anahitajika kuonyesha ubora wake, lakini anaonekana amechoka. Amefanya kazi kubwa sana. Timu ya Raja Casablanca kwenye 1 na 2 wanaonekana wana ubora mkubwa, na hili ni bao ambalo kama Mukadem atafunga itakuwa ni bao lake la kisasi. Ulitoa simulizi yake Petro, alikuwa kwenye kikosi cha RS Berkane cha msimu uliopita ambacho kilifungwa bao 1-0 hapa Tanzania na Pape Ousmane Sakho. Sasa ana mpira yeye wa kuweza kufunga bao kwa niaba Ya RS Berkane. Kumbuke wale nao ni watu ambao wanatoka katika taifa la Morocco.
Ismail Mokadem yeye na Aishi Manula. Mchezo uliopita Manula alicheza penati, hii itakuwaje? Ismail Mokadem 3-0, 3-0, Raja Club Athletics, bao la tatu. Nyumba ya udongo haihimili vishindo, kivuli cha fimbo hakimkingi mtu najua. Kupotea wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi ni ngumu sana kupotea. Alipotea tarehe 13 mwezi Machi 2022 akiwa na RS Berkane, Ismail Mokadem akifungwa bao 1-0 katika uga wa dimba la Mkapa, lakini wakati wa kurudi anakuja kusaisha makosa, akizuia vizuri na akipanda katika kuendelea kukamilisha ushindi, bao la tatu, akiendelea kupigilia misumari.
Tafsiri ya kuwa na golikipa ambaye anaweza kukupa uhakika kwenye michuano kama hii, anaweza kukusaidia.
Clatous Chota Chama Triple C anatafuta nafasi kupata japo bao la kujitetea. Moses Phiri jaribu kuchekecha Mtuku. Piri mpira wake umeenda kula nguzo na kwenda nje. Lakini hata hivyo mwamuzi anasema ni kona.
Ilitokea deflection wakati Moses Phiri ameamua kupiga, Bazuka akaweka mguu ule ukaenda mpira ukababatiza pale kwa kona.
Kona fupi, Saido Mzamiru. Haya, Mzamiru amepiga shuti lakini imeshia kugonga mtu. Naondosha Rogers Benboli Saholo. Dakika 90 zimetamatika.
Wanasema katika mji wa Casablanca huu ni ushindi wao muhimu, na ndio tunarejea kwenye ile ile kauli, kila Mwarabu utakayemgusa sasa hivi ukimuuliza min aina anta, kwa mwanamume atakwambia ana min maghribia.